Mnamo tarehe 28 mwezi wa 8 2017 majira ya saa 11 jioni ilimtia mbaroni mtuhumiwa Hashim Rungwe kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Alikamatwa kwa kujipatia fedha kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Awali taarifa iliyopokelewa toka kwa mlalamikaji aitwaye Suleiman Yasin, miaka 48, mfanyabiashara raia wa Uturuki, ambaye alifika hapa nchini kwa lengo la kufanya biashara ya ununuzi wa mazao aina ya korosho, na yeye alikuwa na mwenzake, walikuwa Waturuki wawili na Watanzania wawili, wakataka kuingia mkataba kwa ajili ya ununuzi wa zao hilo la korosho. Mkataba ulipotaka kufanyika, walimwendea wakili msomi Hashim Rungwe, ambaye kimsingi yeye alikuwa ni mtu wa katikati wa kuingia mkataba kwamba Waturuki wanataka kufanya biashara na Watanzania, Waturuki wakiwa na fedha, Watanzania wakiwa na uwezo wa kuunganisha Waturuki hao katika ununuzi wa korosho. Hashim kilichomuingiza akiwa wakili na akijua kabisa maadili ya uwakili anataka kufanya nini, aliamua kusimamia mkataba ule, lakini mwishoni akatoa akaunti namba ya kwake ili Waturuki wakileta fedha badala ya kuingia kwa wahusika ziingie kwenye akaunti ya wakili. Na hii sio kwamba ilikuwa ni malipo, anaingiziwa malipo ya kusimamia mkataba, ni fedha za kununulia korosho.